Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama.
Burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
Uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
Usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ameendelea kuwaandama watani zao jadi Dar es Salaam Young Africans kwa maneno na kejeli mbalimbali, huku katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akiweza kutoa rekodi ambayo ni mbovu zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, rekodi ambayo iliweza kufikiwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans mnamo mwaka 1998, na rekodi hiyo mpaka hivi sasa ambapo tunaweza kuzungumza mwaka 2020, takribani miaka 22 haijaweza kuvunjwa rekodi hiyo ambayo Yanga waliweza kuifikia. Katika rekodi ambayo imeweza kupostiwa katika official page ya CAF ama ile michuano ya CAF Champions League imeandikwa kama namna hii na nukuu: "Young Africans of Tanzania hold the record for conceding most goals in a single season of a CAF Champions League group stage. They conceded 19 goals in the 1998 season." Na tafsiri, Yanga Afrika ya Tanzania inashikilia rekodi ya kuruhusu mabao mengi zaidi katika msimu mmoja wa michuano ya CAF Champions League katika hatua ya makundi. Yanga iliruhusu idadi ya mabao 19 katika msimu wa 1998. Mwisho wa kunukuu. Hii ndio rekodi ambayo Yanga wanaendelea kuishikilia kuanzia mwaka 1998 mpaka hivi sasa current mwaka 2020. Hakuna klabu ambayo kwenye hatua ya makundi katika michuano ya CAF Champions League imeruhusu zaidi idadi ya mabao 19 ambayo Yanga waliweza kuruhusu katika kundi hilo ambalo Yanga ilikuwa na shiriki. Katika mechi yake ya kwanza iliweza kutoka sare ya bao 1-1 na Manning Rangers kutokea pale nchini Afrika Kusini. Kisha mara baada ya hapo wakaenda kucheza mechi na ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast na wakaweza kufa mabao 2-1 ugenini. Kisha mara baada ya hapo walikuwa na safari ya kuelekea kanda ya kaskazini ambapo walikutana na Raja Casablanca kutokea pale nchini Morocco na wakaweza kufa idadi ya mabao 6-0 katika mchezo ambao ulipigwa katika mji wa Casablanca pale nchini Morocco. Kisha baada ya hapo Yanga ikarudiana na Raja Casablanca katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kisha wakaweza kutoka sare ya mabao 3-3 katika uwanja wa Uhuru, Yanga akiwa nyumbani. Lakini kisha wakawafuata Manning Rangers ya pale nchini Afrika Kusini na wakaweza kufa mabao 4-0 katika ardhi ya mzee Nelson Mandela, mzee Madiba pale nchini Afrika Kusini. Kisha baada ya hapo wakawaalika ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mwaka 1998 na wakaweza kufa kwa idadi ya mabao 3-0. Kwa hiyo record ukitizama kwa idadi hii ya hizi mechi ambazo tumeweza kuzicount, kwanza Yanga ilikuwa kundi moja na Manning Rangers, ASEC Mimosas na Raja Casablanca. Ukijumlisha zote zinakuwa timu nne ambazo zinaunda kundi ama ile hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kisha katika mechi ya kwanza waliweza kuruhusu bao moja kwenye sare ya 1-1. Mechi ya pili waliweza kuruhusu bao moja pia waliweza kuruhusu mabao mawili walipokufa 2-1 mbele ya ASEC Mimosas. Mechi ya tatu waliweza kuruhusu mabao sita walipokufa 6-0 mbele ya Raja Casablanca, na mechi ya nne waliweza kutoka sare ya mabao 3-3 kwa wale ruhusu mabao matatu, na mechi nyingine waliruhusu mabao manne na mechi iliyofuata waliruhusu mabao matatu. Kwa hiyo ukijumlisha idadi hii yote kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho dhidi ya ASEC Mimosas, basi unapata idadi ambayo CAF wameitaja hapa ya mabao 19 ambayo waliruhusu katika mchuano hii ya Champions League mwaka 1998. Lakini pia kwa msimamo wa group jinsi ambavyo ulikuwepo, Yanga alishika mkia katika group hili akiwa na negative 19 katika ile goal difference ambayo alikuwa nayo kwenye group. Kwa hiyo Yanga aliweza kutolewa katika hatua hii ya makundi. Lakini pia ukitizama kuanzia mwaka huu 1998 mpaka hivi sasa Yanga haijafanikiwa tena kushiriki hatua ya makundi katika michuano ya CAF Champions League. Tuelewane, hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League. Yanga ilishiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup msimu wa 2016-17, na waliweza kuishia hatua hiyo ya makundi ambapo walikuwa na Gor Mahia na baadhi ya vilabu vingine ambavyo walikuwa navyo kwenye makundi ya michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo so far record ndo hii ambayo Haji Manara ameweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, na akiweza kuidadavua vilivyo, na mashabiki wengi wa Yanga wameonekana kuchukizwa na hichi ambacho amekipost Haji Manara, lakini pia mashabiki wengi wa Simba wameonekana kufurahia kwa sababu ya kile ambacho Yanga wamekuwa wakiwasema sana Simba kwa kile ambacho kimetokea hasa msimu uliopita ambapo tuliweza kushuhudia hatua ya makundi klabu ya soka ya Simba ikiweza kuconcede idadi ya mabao zaidi ya 13 katika hatua ile, lakini mwisho wa siku Simba waliweza kufuzu hatua ya robo finali michuano ya CAF Champions League kwa msimu uliopita. Kwa hiyo licha ya kufuzu hatua ya robo finali, lakini mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakiwasema sana vibaya mashabiki wa Simba na wakionyesha ni jinsi gani ambavyo wameonyesha aibu kubwa mara baada ya kufunga mabao matano na AS Vita, kisha kwenda kufunga mabao matano na Al Ahly pale nchini Misri, na ikawa ni changamoto kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Lakini Manara akiendelea kujitetea alisema kwamba ile ilifanywa comeback wakati Simba anakufa goli 5-0 mbele ya AS Vita. AS Vita alikuja akafa goli 2-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na Simba akakata tiketi ya kwenda robo finali. Magoli matano ambayo aliyafunga AS Vita pale nchini Kongo hayakumpa fursa pekee ya kukata tiketi ya kwenda robo finali, wakati goli moja tu la Clatous Chama ambalo alilifunga dakika za mwishoni, dakika za lala salama, ziliweza kuirudisha AS Vita nyumbani na kuipa Simba Sports Club tiketi ya kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Al Ahly ambao waliishinda Simba mabao 5-0 pale nchini Misri, nao walikuja kufa bao 1-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na yote ilikuwa ni kama mzani ambao ulikuwa umebalance kwa sababu Simba kufungwa goli 5 walitoa alama 3 na magoli 5, lakini Al Ahly naye kufungwa goli 1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam walitoa alama 3 muhimu na goli 1 katika uwanja huo wa Taifa. Kwa hiyo ikawa ni win-win situation, Simba kafungwa 5, Al Ahly kafungwa 1, Simba kafungwa 5 na Vita kafungwa 2-1 na Simba. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya Haji Manara wakati akielezea hichi ambacho kimekuwa amekipost kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, lakini kitu ambacho kikionekana kuweza kuwa upset sana mashabiki wengi wa Yanga, kwani ni record ambayo pengine wengi wetu walikuwa hawajaanza kufuatilia michuano hii ya CAF Champions League kwa ukaribu, lakini so far ni record ambazo bado zipo na zinaendelea kuwekwa katika kumbukumbu mbalimbali hasa za mitandao ya kijamii ya CAF. Na ukifuatilia hivi karibuni mara baada ya kusimama kwa michuano ya Champions League, lakini ligi zote barani Afrika, CAF wamekuwa wakipost rekodi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwekwa tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo. Ukitizama kuna rekodi ambayo Simba walikuwa wameiweka na ikaweza kupostiwa kwenye ukurasa huo rasmi kabisa wa CAF. Ni rekodi ambayo Simba inashikilia ya kufanya comeback kubwa kabisa katika historia ya michuano ya Champions League, na Simba ilifunga mabao 4-0 na ikaweza kufanya comeback na kushinda pale Ndola nchini Zambia na kushinda mabao 5-0, rekodi ambayo mpaka hivi leo katika michuano ama historia ya michuano ya CAF Champions League haijaweza kuvunjwa. Kwa hiyo Simba anashikilia record ya comeback kubwa zaidi kuwahi kufanyika kwenye michuano ya CAF Champions League, wakati Yanga wao wanashikilia record ya kuconcede mabao mengi zaidi ambayo record haijawahi kuvunjwa takriban miaka 22 mpaka hivi sasa. Lakini record ya Simba kama jinsi ambavyo nimeweza kukutajia hiyo ya kufanya comeback haijavunjwa zaidi ya miaka 34, imeweza kudumu rekodi hiyo. Hakuna timu ambayo imeweza kushinda ama kufanya comeback tena ya zaidi ya mabao 5 na kukata tiketi ya kwenda raundi inayofuata. Kwa hiyo so far hizi ndo records ambazo zina exist kama nilivyoweza kukwambia, na CAF wako proud na kuendelea kuzipromote hizi record kuonesha jinsi gani ambavyo wanaweza kuziweka sahihi binsawia ili kuepuka mikanganyiko mbalimbali ambayo inaweza kujitokeza huko mbeleni. Hem, nipe mawazo yako sasa kuhusiana na baadhi ya records ambazo Haji ameweza kuzipost katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook. Unahisi ni sahihi kwa Manara kuweza kupost record hizi ambazo Yanga alikumbana nazo ama alikumbana na kadhia hii mwaka 1998 ya kuweza kuruhusu idadi ya mabao 19 katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League. Lakini pia nipe unahisi ni kitu gani ambacho kimemfanya Manara aweze kuposti? Ni mambo ya utani wa Simba na Yanga ama ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.